Sasa kinachosubiriwa sasa hivi ni kufunika kombe mwanaharamu wapite. Of course, malengo, mikakati sugu ambayo imetengenezwa na chama pinzani, yani kwa chama cha CCM kama ni kuongea kimezungumza. Dr. Samia, rais wetu wa upendo, rais ambaye jitihada zake zimeendelea kuwa kubwa, amezungumza pia na hata kwa viongozi wengine, lakini ni sawasawa pia na kumwaga maji katika kifuu ambacho pia kina maji kimejaa, manake ni sawasawa na kazi bure, yani ni sawasawa pia na kwenda baharini na kuweza kuteka maji huku ukiamini utayamaliza. Basi bila shaka nafikiri ni kusubiri tu tarehe 23 ambapo lengo dhumuni ndani ya chama Chadema ni kuweza kufanya maandamano makubwa, licha ya kwamba tunajua madhaifu, tunajua changamoto na zile negative impact ambazo huwa zinatokea pindi panapotokea maandamano, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshajua maandamano yametokana na hasira kubwa. Sasa siku zote hata wahenga walisema usifanye maamuzi ukiwa una hasira. So maamuzi ya kufanya maandamano ni kutokana na ile hasira tu ambayo imeweza kutokea, na hapo ndo walipofeli na walipoingia katika mkenge. So nafikiri pia ni swala ambalo hata kwa Watanzania inabidi walitambue, licha ya kwamba jeshi la polisi liko tayari, liko swadakta kabisa kuweza kufunika kombe mwanaharamu apite, alafu pia pale panapovuja paonekane, yani acha inyeshe tuone panapovuja. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi na the best thing to do as always ni kusubscribe, kulike na kucomment.